Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Wa bisanadin muttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waj'al li waziran min ahli Harun akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuruka kathira innaka kunta bina basira. Sadaqallahu alazim. Naendelea na suratu Taha, tuko aya ya 29 katika baada ya kupewa ujumbe na Bwana Musa ala nabina wa alayhi wa alihi afdalu salatu wassalam, amwendee Firaun kamfanyie da'wa. Alipoambiwa idhhab ila firauna innahu tagha, baada ya kuwa kwanza akapewa miujiza miwili mikubwa, muujiza wa fimbo na muujiza ule mkono wake ule. Ukasikia namna ile fimbo namna ilivyokuwa ina mambo mengi, kama alivyoulizwa, wama tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau biha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra. Kaulizwa tu nini hiyo kuliani kwako, akataja mengi na akataja kwamba pia ana mambo ya, ana haja nyingine anaitumia kwa ile fimbo. Baada ya yale aliyotangulia kusema hii asaya ni fimbo yangu, atawakau biha, anaitegemea mwenyewe akienda, wa ahushu biha ala ghanami, na napuputia majani kwenye miti kuangusha wanyama wangu, walia fiha maarib ukhra, na haja nyingine inaitumia kama tulivyosema yaliyomo ndani ya hashia. Fimbo ile ilikuwa ikizungumza naye njiani, ikimliwaza, ikimlinda na maadui. Fimbo hiyo ndio anatekea maji kisimani. Fimbo hiyo ina mambo chungu mzima, na mkono wake muujiza pili, ambao muujiza huu haukuwa na mukabili, labda kuna watu wakaleta upinzani kutaka kukabiliana na huu mkono. Fimbo wachawi akasema, Firauni akamwambia nitakuletea na mimi wachawi wakubwa, lakini mkono haukuwa na upinzani. Kwa hiyo baada ya kupewa miujiza kama hiyo, Mwenyezi Mungu akamwambia idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, hakika yeye amepituka mpaka. Kupituka mpaka kule kudai kwamba yeye ni Mungu. Alipoambiwa sasa aende kwa Firauni, na yeye kalelewa kule, na yeye kaondoka Misri, kafanya kosa, kaua, atakwenda vipi kwa Firauni? Na kaondoka kule kwa kificho, akaenda zake Madian, mpaka huko akapata mke. Sasa katoka huko njiani ndio akakutana na mambo haya, na hii miujiza kupewa ndio kupewa amri. Sasa ende Misri amkabili Firauni, atamkabili vipi? Alafu mtawala tena, mtawala yenyewe ajifanya yeye Mungu. Ndio akaomba msaada. Alipoomba idhhabu ila firauna innahu tagha, qala rabbi shrah li sadri, akasema maneno haya, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Hapo ndio tutapondoka leo, sio? Mjalie huyu waziri huyu, mjalie huyu Haruni huyu katika watu wangu ndio msaidizi wangu. Waj'al li, nijalie mimi waziran, msaidizi, min ahli. Yani waziri maana yake muina, msaidizi, alaiha, juu hiyo risala, ujumbe ulionipa, min ahli, katika watu wangu. Tena waziri wenyewe ni nani? Haruna, ni Harun. Mafuul thani. Akhi atfu bayan.
Ushdud bihi, kaza kwa huyo Harun, kaza nini? Azri, yani dhahri, mgongo wangu. Wa ashrikhu fi amri, na mshirikishe yeye katika jambo langu, ai arrisala, katika ule ujumbe. Walfilani, na hizi filu mbili, bisighatai al-amri, bisighatai al-amri, hizi filu mbili zinakuja kwa sigha ya amri. Ushdud na hii wa ashrikhu, hizi ni filu amri hizi, sawa? Hizi ni filu amri hizi. Anasema walfilani bisighatai al-amri, na filu mbili hizi zinakuja kwa tamko la amri. Walmudhari, na mudhari almajzumu zimejazimishwa hizi, wa huwa jawabu talab, hizi ni jawabu ya talab. Maanake hizi zinakuja kwa amri kama ulivyoziona hapa, na zinasoma kwa mudhari katika qiraa. Qiraa tulichokizoea sisi ni hapa hichi wa ashrikhu, maanake ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri, hizo zote ni fi'lu amri, lakini kwa Mwenyezi Mungu unasema fi'lu duai, fi'lu ya kuomba dua, maana unamuomba Mwenyezi Mungu. Amri ni kutoka kwa juu kumwamrisha aliyekuwa chini, ama wa chini akimwomba juu hawi amri, inakuwa fi'lu duai. Wewe ukimwomba Mwenyezi Mungu Rabbana atina, Mola tutupe, sio kama unamwamrisha, unamuomba, inaitwa ni dua. Kwa hivyo tunarudi nyuma hapo, waja'alni wazira min ahli, na jalia kwangu mimi msaidizi anayetokana na watu wangu. Waja'alni waziran ay muinan alaiha, msaidizi juu ya hiyo risala, ujumbe ulionipa ni mzito. Min ahli, huyo msaidizi awe katika watu wangu. Haruna, ambaye ni Harun, mafuulu thani, mafuulu ya pili. Mafuulu ya kwanza ndio hiyo waziran. Akhi, ndugu yangu, atfu bayani, atfu hii ya kubainisha. Ushdud bihi azri, na kaza kwa huyo waziri ambaye ndio Harun, dhahri, mgongo wangu. Ashrikuhu, na mshirikishe yeye, fi amri, katika jambo langu, ai arrisala. Walfilani, hizi fili mbili, bisighatayin amri, zinakuja kwa fiil, kwa tamko la amri. Walmudhari, pia zinakuja kwa mudhari. Hizi ni kitu gani hizi? Almajzubu, zimejazimishwa hizi, zikija kwa mudhari, zikija kwa amri, zote zimejazimishwa. Wa huwa jawabu talab, ni jawabu ya talab ile aliyotaka mwanzo kuomba Nabii Musa kwa Mwenyezi Mungu, waj'al li min wazir. Naam. Kwa hiyo qawluhu waziran min alwizri wa huwa athiqal, uzito. Sumia bidhalika, imeitwa hivyo wazir, liannahu yatahamalu mashaqa almalik, kwa sababu waziri anachukua ile mazito yote ya mtawala. Kisikia waziri mkuu anabeba mzigo wote ule wa rais mtawala, ndio waziri eh? Wayuinuhu ala umurihi, na anamsaidia juu mambo yake. Wayaqumu biha, na anasimama juu hayo mambo ya huyo rais wake. Qawluhu maf'ulu thani ay wal awwalu waziran wal ahsanu, maanake aliposema kwamba hii Harun ndio maf'ulu thani, maanake ile filu waj'alni wazira min ahli Haruna akhi. Sheikh anasema kamtaja huko kwamba hii Harun katika mambo ya nahwu maf'ulu thani ni maf'ulu wa pili, mtendo wa pili ambaye amenasibishwa. Sasa ndani ya hasha anasema qawlu wazira min alwizri, tushasoma qawlu maf'ulu thani ay wal awwal wazira, na maf'ulu wa kwanza ni ile wazira. Wal ahsan, lakini ile uzuri aksu kinyume chake, bi an yaj'ala wazira maf'ulu thaniya, maf'ula thaniya, kumjalia huyu waziri kwamba ni maf'ulu wa pili muqaddama, tena alikuwa maf'ulu muqaddam. Wa Harun maf'ulu awwal muakhar, na Harun maf'ulu wa kwanza ambaye alikuwa kaja nyuma kacheleweshwa. Sababu lianna alqaidata, kwa sababu qaida ya kinahwu inasema hivi, idha jitamaa ma'rifatun wa nakiratun, Zikikusanyika maarifa na nakira. Na maarifa ni ismu alam, jina lilokuwa lina alif na lam, jina lilokuwa na alif na lam, eh? Wa nakira ni jina lilokuwa halina alif na lam. Yuj'alu al-maf'ul, hujaliwa maf'ul awwal huwa al-ma'rifa. Kaida inasema hivyo, idha ijtama ma'rifatu wa nakira, ikikusanyika zikakutana pamoja maarifa na nakira, yuj'alu al-maf'ulu al-awwal huwa al-ma'rifa, hujaliwa maf'ulu wa kwanza ndio ambaye ndio huwa al-ma'rifa, ndio akafanya maf'ulu awwal, lianna aslahu al-mubtada, lianna aslahu al-mubtada, kwa sababu asli yake ni mubtada. Wanakiratu al-maf'ulu thani, na nakira ndio maf'ulu wa pili. Lianna aslahu al-khabaru, kwa sababu nakira asili yake kwamba ni khabari. Walokuwa wana msingi wa nahwu watakuwa wamefahamu nini kimezungumzwa hapo. Wa waziran nakiratun, na hii wazira ni nakira. Wa Harun maarifa bil alamia, na hii Haruni ni maarifa kwa alamia, kwa sababu ni jina inajulikana. Pia kuna irabu nyingine zimetajwa chini huko katika taaliki, hatuna haja kuingia tena huko. Haya, qawlu wal fi'lani bi sighatay al-amri wal mudhari, na kauli yake aliposema kwamba hizi ni fi'lu mbili, yani hizi fi'lu hizi hii ushdud bihi azri wa ashriku, ushdud wa ashriku, hizi ni fi'lu amri, na pia hizi zinakuja kama fi'lu mudhari. Sasa zikija kwa fi'lu mudhari zitageuka pia katika kusoma kwake. Ndio anasema hapa qawlu wal fi'lani bi sighatay al-amri wal mudhari hasilu ma huna, manake yenye kupatikana hapa ana alqiraati as-sab'iyatu, ana alqiraati as-sab'iyya khamsatu, ana alqiraati as-sab'iyatu khamsa, ithnatani, mbili hizi inda alwuqufi ala ya'i akhi wa huma qiraatu fi'lain bisifatay al-amri fatudhammu al-hamzatu fi al-awwali, ikija kwa fi'lu amri itatwa hamza katika ya mwanzo ushdud, mafahamu eh? Ushdud, ushdud bihi azri. Naam. Watuftahu fi thani, ya pili utasema nini? Wa ashrikuhu. Watuftahu fi thania, ya pili hii ndio hiyo fi'lu amri ya pili, wa ashrikuhu, hamza taitia fatha, wa ashrikuhu. Naam. Walmudhari hii imekuja kwa sigha amri, ama kwa mudhari fatuftahu fi alawwal, unasema vipi ya kwanza? Unasema ashdud bihi azri, maanake waj'alni wazira min ahli Harun akhi ashdud bihi azri, nipate kukaza mgongo wangu. Unafahamu eh? Ashdud, nipate kukaza bihi kwa Harun mgongo wangu, kama yeye ananisukuma mimi mbele. Ashdud eh? Haya, itakuja hiyo ni fataha. Walmudhari fatuftahu fi alawwali wa tudhammu fi thani, ya pili utasema wa ushdud wa ushrikuhu, wa ushrikuhu fi amri, nipate kumshiriki. Ashraka yushriku, amri yake mudhari yake wa ushrikuhu, ndio kasema watudhammu والمضارع فتفتح في الأول وتضم في الثاني. نعم. وثلاثة عند وصل أخي، na tatu hiyo katika kuunganisha ile akhi bima ba'dahu, ilikuwa baada yake, wa hiya an tuskana liya, an tuskana liya'u mamduda qadra alf alifaini. Haya mambo tena ya qiraati haya. Kwa hiyo akaomba dua kama hiyo Nabii Musa kwamba wajali wazira min ahli, mjalie mimi msaidizi katika watu wangu, Harun akhi, msaidizi wenyewe ndio huyo Harun, naye ni ndugu yake huyo, mama ndugu yake baba moja, naye ni mkubwa kuliko Nabii Musa. Harun akhi ushdud bihi azri, kazia kwa huyo Haruni mgongo wangu, wa ashriku fi amri, namshirikishe yeye katika jambo langu na huu ujumbe huu, kainusabihaka kathira, tupate kukusabihi wewe tasbihan kathira, iliyokuwa nyingi, wanadhkuraka dhikran kathira, na kukutaja wewe utajo uliokuwa mwingi. Kama kawaida watu wakiwa wako pahala Wanamdhukuru Mwenyezi Mungu mkiwa zaidi ya mtu mmoja, mnakuwa mna nishati, mnatoana ule uvivu, napata uchangamfu. Sasa na yeye anamuomba Mwenyezi Mungu amshirikishe huyu awe naye pamoja katika kumsabihi Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kaomba mambo ya kheri matupu, sio kwamba msaidie huyu akhi nini Haruni huyu pate kwenda kutafuta kichuma huko, mimi nao nianze kujipumzisha kidogo, yeye aingie kazini. Kamtumia katika mambo ya kheri kwamba tupate kukusabihi wewe kwa wingi, tupate kukudhukuru wewe kwa wingi. Hilo ndio lengo lake la kheri. Innaka kunta bina basira, hakika wewe kunta bina, uwe kwetu sisi, basira ni muoni, yani alima ni mjuzi. Fa an'amta birisala, basi ukaneemesha kwa hiyo, kwa huo ujumbe ule kunipa utume ni neema kubwa hiyo umenipa mimi. Katika neema za Waislamu wale waliopewa utume wale, baada ya neema ya Uislamu waliopewa utume wale wamepewa neema kubwa. Hata Sufyan ibn Uyayna shekhe wake huyu Imam Shafi radhiallahu anhu anasema hajapewa mtu baada ya utume kitu kilichokuwa bora kama akapewa mtu ilmu na ilmu fiqh. Hakuna mtu alichopewa kitu bora baada ya utume kama mtu akapewa ilmu na ilmu fiqh. Basi ukapewa tena mambo mengine, akipewa utajiri, pata cheo, pata sijui umaarufu, kitu bora baada ya utume mtu akapewa ilmu na fiqh. Kwa hivyo na utume ndio umekalia juu. Kwa hivyo akawa ameneemeshwa huyu kupewa ile utume, na utume hauombwi. Haiwezekani mtu aombe utume, au amepewa fadhila zake Mwenyezi Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hivyo wakasema innaka, hakika yako wewe, kunta bina, uwewe kwetu sisi, maana hukuacha kuwa kwetu sisi basira, maanake alima ni mjuzi. Fa an'amta birisala, basi ukaneemesha ukanipa huu utume. Kwa hivyo na nakuomba, najua utanipa tu. Na hii kainusabihaka kathira, anasema ta'lilun likulli min al-af'ali, ta'lilun likulli min al-af'ali thalatha allati hiya ij'al washdud wa ashrik. Hii ni sababu ya kutolea illa kwa kila moja katika maombi yake matatu aliyomuomba Mwenyezi Mungu. Yeye kishapewa ule utume, sasa mwendee Firauni, basi akaomba ij'al li wazira washdud biha azri wa ashrikhu kay nusabbihaka kathira. Haya yote haya ili tupate nini? Tupate kukusabihi kwa wingi. Ukinipatia huyu Harun, kazi itakayotukabili sisi ni kukusabihi wewe kwa wingi na kukutaja wewe kwa wingi. Naam. Tayib. Qal, Mwenyezi Mungu akasema tena, akamwambia qad utita su'laka ya Musa mannan alayka. Qad utita, hakika umepewa maombi yako ewe Musa, maombi yako hayo uliomba yote umepewa. Mannan alayka, hali ya kutendwa zema juu yako. Ay jawaba limatlubati, hii ni jawabu ya yale matlaba yake aliyotaka. Wa qawlu su'laka ay mas'uluka, mas'ulaka, umepewa yale maombi yako. Fa fu'ulun, ili su'ulaka, su'ulaka maana yake fu'ulun, bizani ya fu'ulun bimaana maf'ulin, kwa maana kwa maf'ul. Ka ukulin wa khubzin, kama ukulin na khubzin, bimaana maakulin wa makhbuzin, kama chenye kuliwa na chenye kuchomwa, maana chenye mkate ule kuchomwa khubz. Tayib, basi akasema qad utita ya Musa, qala qad utita ya Musa, amesema Mwenyezi Mungu kumwambia Musa, qad utita ya sulaka ya Musa, umepewa maombi yako ewe Musa. Naam, akamwita kwa jina yani khatabahu bismihi, Mwenyezi Mungu akamhutubu Musa kwa jina lake. Sasa hakumuita ya nabii au ya rasuli, ya Musa, akamwita kwa jina lake.
Yote nini? Ishara bi mahabbatihi, hali ya kutambulisha mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa huyu Musa. Kamwita jina lake asema ya Musa, wa ta'dhimi shanihi, na kutukuza jambo lake, wa rif'ati qadrihi alayhi salam, na kuinua kile cheo chake alayhi salam Nabii Musa. Yote kamkutubu kwa ya Musa. Na nani aliyemwita? Ni Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni taadhima hiyo. Alafu akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad mananna alayka marratan ukhra, wallahi, kaanza na kuweka wao alqasam, wallahi, alafu hakika hiyo lam ya qasam, wallahi na qad harfu tahqiqi, walaqad mananna alayka marratan ukhra, wallahi hakika tumekutenda zema wewe juu yako mara nyingine baada hii kukupa wewe utume, tumekutendea zema. Naam, walaqad mananna alayka istinafu masuku li ziyadati tumaninati li Musa. Maneno haya yanaanza upya kwa sababu ya kuzidisha kumpata kumtuliza apate utulivu Nabii Musa. Kaanna Allah yaqulu lahu, kama kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa hivi, inna qad mananna alayka biminanin sabiqati min ghairi du'ain minka, sisi tumekutendea wallahi, sisi hakika tumekutendea zema huko nyuma, wala hujatuomba sisi. Tumekupa utume, ulikaa kitako kutuomba tukakupa utume sisi, hujatuomba utume. Umefahamu? Min ghairi du'ain minka, anasema kaanna Allah yaqulu lahu, kama kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiullahi Musa, anamwambia hivi, inna hakika sisi qad mananna alayka biminanin sabiqatin min ghairi du'ain minka, sisi hakika tumekutendea zema wewe zilotangulia kwa nyuma bila dua kutoka kwako, wala talab, wala hukuwa umetaka. Fali an nutiyaka ma tatlubuhu bil aula, basi sisi kukupa haya uliyoomba ni aula, ni bora zaidi. Huko nyuma tumekupa vitu wala hujaviomba wala hujavitaka wala hujatuomba sisi wala hukuwa unavitaka. Sasa haya unayotaka uliotuomba tutakupa tu. Na hii ndio kaida yake Mwenyezi Mungu, anawajibu mitume dua zao. Hata kama Nabii Musa akaomba dua ikajibiwa baada ya miaka 40. Mimi naye naomba dua sasa hivi uko msikitini, unataka ukitoka upate bishara kwamba ushajibiwa jambo lako unalipata. Yeye kajibiwa baada ya miaka 40 imepita ndio kajibiwa. Lakini haya Mwenyezi Mungu kamuitikia. Kamwambia basi fali an nutiyaka ma tatlubu, basi sisi fali an nutiyaka fali an nutika ma tatlubu, basi kwa kukupa wewe yale unayotaka bil aula ni bora. Wasaddara jumlata bil qasami ziyadatan fil itinai bishani, na Mwenyezi Mungu kaianza hii jumla walaqad kwa qasam, kwa kiapo. Yote nini? Kwa sababu kuzidisha kule kujishughulisha, kujipotolea na jambo lake Nabii Musa kwamba yuko naye pamoja. Qawlu maratan ukhra, yani ta'nis akhar, yani ta'nithi, maana yake ta'nithi ya akhar bimaana ghair, yani tahaqqaqat minnatuna alayka maratan ukhra ghair al-minnati allati tahaqqaqat laka bisu'alika. Manake walaqad mananna alayka maratan ukhra, manake tumekutendea wallahi, wallahi tumekutendea zema juu yako maratan ukhra, yani mara, yani sio ile mara ambayo ilikuwa imetangulia mwanzo, kwa mara nyingine tena. Manake vipi? Ta'nis akhar bimaana ghaira, ay tahaqqaqat minnatuna alayka, zimethibiti zema zetu sisi kukufanyia wewe juu yako, maratan ukhra, mara nyingine, ghaira minnati allati, sio ile zema ambayo tahaqqaqat, iliyothibiti laka kwako, bisualika, kwa kuomba kwako. Kuna minna nyingine zimetoka bila wewe kuomba. Walmuradu bil minna aljinsu sadiq bil minnani kathira, makusudio hii minna ni jinsi ya ile asadiq bil minnani yenye kusadikisha kwamba bil minnani kathira, kwa minna zile neema zile wema ule mwingi aliomfanyia Nabii Musa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alimtendea zema nyingi huyu Nabii Musa. Tayib.
Basi walaqad mananna alayka maratan ukhra, wallahi hakika tumekutendea zema mara nyingine isiyokuwa ile ambayo imethibiti kwa kweli kwa kuomba. Ziko nyingine ambazo tumekufanyia bila wewe kuomba. Tayib, idh auhaina, tena hizo zema tulikuwa tumekufanyia ni zipi? Ndio hizi anazitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idh auhaina ila ummika, pindi tulipopeleka wahi kwa mamako. Naam, manaman, kwa njia usingizini, ima akamtia maneno ndani ya usingizi, ndoto, au ilhaman, au kwa kumtia ilhamu tu. Waladat lamma waladatka, wakati alipokuzaa, yani tumemwotesha usingizini au tumempa ilhamu afanye haya ambayo yanakuja mamako. Wa khafat an yaqtulaka Firaun, na mamako akafanya hofu baada ya kukuzaa wewe kwamba hofu yake asije akakuua wewe Firauni, Firauni asije akakuua wewe. Fi jumlati man yulad, katika jumla ambao wanaozaliwa. Firauni alikuwa kashatoa karari, mtoto yoyote wa kiume atakayezaliwa achinjwe. Sasa na yeye akawa katika mwaka huo huo iliyotoka karari hiyo hukumu kwamba atakayezaliwa mtoto wa kiume achinjwe. Na mama baada ya kuzaa kaingiwa na hofu, asema mwanangu huyu anakwenda na maji, ishatoka amri hii watoto wa kiume wauawe, mwanangu atauliwa. Sasa Mwenyezi Mungu akampelekea wahi. Wahi wenyewe ima yumo usingizini au yuko macho, sasa akamtia ilhamu, fanya hivi. Ndio maana ilhamu. Basi idh auhaina, pindi tulipotuma wahi ila ummika, kwa mamako, ma yale ambayo yuha, yaliotumwa katika wahi. Tayib, walmaana liannana auhaina ila ummika, kwa maana kwamba sisi tulipeka wahi kwa mamako ila akhirih. Wayasihu an takuna dharfia walmaana walqad mananna alayka waqta ihaina ila ummika, tulikufanyia wema wewe, wallahi tumekufanyia wema wewe juu yako wakati tulipopeleka wahi kwa mamako. Ukuomba wewe, tumekufanyia wema ila ummika, kumpeleka mamako. Wahasilu ma dhakara fi minani min ghairi suali, pasina ya kuomba. Hizo mina zile ni ngapi? Thamania, ni 8 ambazo alimfanyia wema bila kuomba na Bwana Musa, lakini Mwenyezi Mungu kamfanyia wema. Ni yapi hayo? Ni haya natajwa. Alula, kwanza, qalu idh auhaina, wakati alipopeleka wahi, minna ya kwanza hiyo. Athania, ya pili, qalu wa alqaitu alayka, na tumetupa juu yako, tumetia kwa kweli, maana ila akhiri, mpaka mwisho, yatakuja tutayasema. Athalitha, ya tatu, qaluhu walitusnaa ala aini. Arabia qawluhu farajanaka ila ummika. Alkhamisa qawluhu waqatalta nafsan. Alsadisa qawluhu wafatannaka futuna. Wasabia qawluhu falabista sinin. Athamina qawluhu wastana'tuka linafsi. Haya ndiyo hizo zema Mwenyezi Mungu alizomfanyia Nabii Musa, wala hakuomba Nabii Musa afanyiwe mambo haya na Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hizo nizo minna alizomtendea Mwenyezi Mungu nyingine ndio hizi: idh auhaina, pindi tulipotuma wahi, ila ummika, kwa mamako, ma yuha, yale ambayo tulituma katika wahi, ma yuha, yale yaliyotumwa katika wahi. Yepi? Anikdhifihi fi tabuti, kwamba wahi wenyewe unasema hivi, mtie huyo ndani ya sanduku. Anikdhifihi fi tabuti, mtie huyo ndani ya tabuti, ndani ya sanduku. Fakdhifihi fil yammi, na ilo tabuti, ilo sanduku litie ndani ya maji. Fakdhifihi fil yammi, na ulitie ilo sanduku ndani ya maji. Falyulqihi lyamu bisahili, na hayo maji hayo yatamtupa huyu, litatupa ile sanduku bisahili, katika ufukwe. Mfahamu eh? Falyulqihi lyamu bisahili, na lile yale maji yale yatatupa lile sanduku katika fukwe.
Yakhudhuhu, litachukua ile sanduku, atalichukua ile sanduku, aduwwun li, adui yangu, aduwwun li wa aduwwun la, adui yangu na adui ya huyo mwanao mtoto wako, yani adui wa Nabii Musa. Naye adui ni nani? Ni Firauni. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na nimetupa kwako, yani nimetia kwako mapenzi kutoka kwangu. Walitusnaa ala aini, na kwamba wewe utakuwa mwenye kulelewa juu ya uchungaji wangu, mimi nitakuchunga wewe wakati kulelewa, alitokupata jambo lolote la madhara. Pamoja kwamba Firauni kaeka gharari, mtoto wa kiume atakayozaliwa katika mwaka huu auawe, wewe hutouawa, utachungwa kwa sababu ya riaya yangu, wa hifdhi, na hifadhi yangu, laka, kwako wewe. Haya, kwa hivyo wahi unasema nini? Anikdhifihi fil yammi, ay alqihi fi tabuti, anikdhifihi fi tabuti, mtie kwanza ma yuha fi amrika, yale yaliyotumwa wahi katika jambo lako, katumiwa huyo mamake, ma yuha, yale yaliyotumwa katika wahi fi amrika, kwa sababu ya jambo lako. Wayubdalu minhu anikdhifihi, wahi badali yake ndio hiyo anikdhifihi, yani mtie, alqihi, mtie huyo Musa fi tabuti, katika sanduku. Faqdhifihi, na ulitupe ile tabuti, ndio hiyo bitabuti. Faqdhifihi yani bitabuti, na ulitupe ile tabuni yeye pamoja na ndani ya sanduku, fil yami, ndani ya maji, bahari Nili, yani mto Nili ule, River Nile. Falyulqihi al-yamu bisahili, lile yale maji yale yatamtupa kwenye fukwe, yani lile yale maji yalitupa lile sanduku ambalo yumo ndani na Bwana Musa, kulitupa kwenye nini? Bisahili, katika fukwe, ay shatihi, katika fukwe yake. Wal amru bimaana al khabari, hii amri hii falyulqihi liyamu bisahili, hii si kwamba ni amri hakika, hii ni khabari. Manake hii bahari hii, huu mto Naili utaitupa ile sanduku katika fukwe, ndio habari maana kinatoa ile bahari ile italitupa ile sanduku katika fukwe, ndio maana yake. Tupo? Naam. Yakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun la, atalichukua sanduku ile au kumchukua huyu mtoto adui yangu na adui yake. Wa huwa Firaun, naye ni Firaun. Wa alqaitu baada an akhadhaka, na nikatia baada ya kukuchukua wewe, nikatia nini? Alaika, juu yako, mahabbati minni, mapenzi kutoka kwangu, lituhabba fi nnas, ili upate kupendwa wewe kwa watu. Baada ya kukuchukua tu Firauni, mimi nikatia mapenzi yangu nikatia kwako, ili yoyote atakaye kuona wewe Musa akupende. Sababu ni Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake humwamrisha Jibrili, anamwambia mimi nimempenda fulani na wewe mpende. Anaamrisha Jibrili. Jibrili akishakumpenda, alafu anawatangazia watu wa mbinguni wote, anasema Mwenyezi Mungu amempenda fulani, ameniamrisha mimi nimpende na nyinyi mpendeni fulani. Kwa hivyo hii amri ikawa imetoka hii, ikawa kwamba katika mapenzi naye akawa anapendwa Nabii Musa, kama tutakaposikia inshallah taala. Ndio akasema wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa alqaitu ba'da an akhadhaka. Naam, basi wa alqaitu ba'da an akhadhaka, na nikatia au nikatupa baada kule kuchukua wewe, alayka, nikatupa kwako wewe au nikatia juu kwako wewe, mahabbatan minni, mapenzi kutoka kwangu, lituhabba fi nas, ili upate kupendwa wewe kwa watu. Fahabbaka Firaun, basi akakupenda wewe Firauni. Wa kullu man raaka, na kila anayekuona wewe anakupenda. Yeyote atakuja kuona akawa anampenda Nabii Musa alayhi salam. Tayib, Anasema yahtamilu wa qawluhu wa alqaitu alayka mahabbatan minni, yahtamilu inapelekea kwamba anna almaana, kwamba maana alqaitu alayka mahabbatan sadiratan minni, imetia kwako wewe mapenzi ambayo yenye kutoka kwangu, bi an wapi bi an ahbabtuka, kwa kukupenda wewe, fatasababa, ikasababisha an mahabbati, kule kwa ajili ya mapenzi yangu kupenda wewe, mahabbatu nasi laka, ikapatikana mapenzi ya watu kukupenda wewe. Wayahtamilu, na kuna ihtimal anna maana, kwamba maana alqaitu alayka mahabbatan, nimetia kwako wewe mapenzi, khalaqtuha, nimeumba, fi qulubi nasi laka, kuombea watu kwa ajili yako, yani matia mapenzi watu wakikuona wakupende wewe, fa ahabuka, basi wakakupenda. Wal awwalu ahsan, lakini ya mwanzo ndo nzuri zaidi, liadami alkulfa, haina taklifu fi ndani yake, hii ya kwamba mimi nimejalia mapenzi kutoka kwangu, bi an ahbabtuka, mimi nikupenda wewe, ikasababisha mapenzi yangu mimi kukupenda wewe, watu wote na wao wakawa wanakupenda. Na Nabii Musa alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia bwana, nakuomba jalia watu wote hawa wananipenda mimi. Akamwambia Musa, mbona unaomba kitu ambacho tabu, haiwezekani hiyo, haiwezekani hata kidogo, watu wote wakupenda wewe. Aliomba Nabii Musa kwa Mwenyezi, nakuomba Rabbi jalie watu wote hawa mimi wanipende. Ambaye hilo jambo muhali, haiwezekani. Kama kupenda ilikuwa wanipende mimi nilioumba, lakini kwangu mimi kuna wananikufuru, wananishirikisha kama huyo, unaona anasema yeye Mungu, kuna wanasema mimi nanzushia, mimi nimeoa, nanizushia mimi na mtoto. Kwa hivyo hilo haliwezekani bwana, haiwezekani wewe upendwe na watu wote. Na matokeo yake wakambughudhi, wamemudhi, sio? Wa idh qala Musa ya qaumi inni, wa idh qala ya Musa ya qaumi,
Lima tuudhunani,
tena suratu naam,
lima tuudhunani.
idh qala Musa ya qaumi lima tu'dhunani, unaona wamemudhi, anasema idh qala Musa ya qaumi, anasema Musa kwamba enyi watu, lima tu'dhunani, kwa nini mnanudhi? Waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, na hakika mnajua sana mimi ni mjumbe mletoka kwa nini. Waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zahu azagha Allahu qulubahum, zama wao walipopondoka kutokuwa muamini Musa, azagha Allahu qulubahum, Mwenyezi Mungu akazipondoa nyoyo zao. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu hawaongoi watu waliokuwa mafasiki, ndio hawa watu hao. Kwa hivyo haikuwezekana kupendwa na watu wote. Kuna watu hasa walikuwa na mudhi, hasa walimsingizia hata siku moja anasema huyu bwana, kwa nini watu hao hawana desturi, hawana akhlaki? Yule ni nabii, wanavua nguo naingia baharini utupu tupu, ndio kuogelea, ndio kama walivyo sasa hivi makafiri. Uchi kwao ni jambo la kawaida tu, baba mtoto mama yuko hapo hapo, ndugu, watu wako tupu tupu, jambo la kawaida tu. Uislamu hukubali mambo hayo. Sasa Nabii Musa alikuwa anajistiri, wanasema huyu haiwezekani bwana, hataki kuvua nguo huyu, ana mzigo huyu. Wakamsingizia mzigo. Kuna siku akaingia baharini, sijui mtoni kuoga, wakasema hapa hapa leo. Wakachukua nguo zake, akitoka nje hazioni. Vipi baba, akitoka bwana, kumbe hana. Ikabainika wanamsingizia ana mzigo, kumbe ana mzigo. Wapumbavu kweli kweli. Sasa umemuudhi, na yeye alitaka muomba Mwenyezi Mungu, anataka watu wote wampende. Mwenyezi Mungu amwambia itawezekana wapi? Haiwezekani. Kama kupendwa ilikuwa nipendwe mimi, ambaye mimi ndio niliowaumba watu. Tayib. Walitusna ala aini, walitusna ala aini. Naam. Manake lituhabba minan nasi, upendo kwa watu, kafasiri hivyo. Maana nyingine turabba ala riayati, na ulelewe, manake ulelewe juu ya uchungaji wangu, wa hifdhi, na hifdhi yangu, laka, kwako wewe. Nafikiri tufikie hapo, tutakuja kuondokea idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum Ala man yakfuluhu farajanaka ila ummika kay taqarra ainuha wala tahzan wa qatalta nafsan fanajaynaka min alghammi wa fatannaka futuna falabithta sinina fi ahli Madyan thumma jita ala qadari ya Musa. Tutakuja kuondokea aya hiyo insha Allah taala. Nafikiri haya ya leo yote imekwenda, tukajabakisha kitu hapa. Tayib, wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.